Ma sœur DJ Fany. Uno munsi tugeze ku ntambwe ya DFTV, ntakiri umuntu umwe, ni groupe y'abantu benshi.
Senegal.
Murabona nkuko mubona neza nicaye mu biro vyanje kuri ya micro nziza nzovamo nawe mu biganiro. I'm El Haddad Samid. This is my CEO and my sister. I told you before that we are going to do something big. Na hii ndio siku yetu. Tunatambulisha rasmi.
Asante kutukana.
Najua wengi mlikuwa mnategemea ni surprise gani itakuja kufanyika, na leo mambo ndo haya. Hii ndo TV yetu, hii ndo TV yenu. Kama hamjaingia kwenye YouTube msubscribe, nendeni mkafanye mambo jamani. Naona TV online nyingi leo, leo watu wapo wengi, naona platform show Buja Hit. Naomba nimpishie nafasi akae na suti ya kibabe kama CEO, mumutazame vizuri, sio mwangalie uoga jamani. Yeah, she's my sister. Wengine wanaongea, sisi tunafanya. Huo ndo msemo wa vigogo, si ndo vigogo?
Murakoze cyane kora mwanyitavye. DJ Pro.
Yeah.
Mimi mswahili mwenzako bro, nipige makofi. Yes. Mwenye swali anaweza kusogea kwenye hii mic akaongea.
Yeah. Ziko on zote. Kama swali kaulize.
Mwenye swali yoyote, mwenye swali anaweza kaongea.
Acha tusogee ziko.
Acha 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 ndio mesha makuru sivyo? Kiswahili au Kirundi kifupi.
Ikirundi.
Lugha yoyote, if in English or French, we ready to reply to all.
Kirundi, Kirundi turi muhira.
Jamani,
Tuko on air au tuko on air?
Yeah, we on air.
Ah, hivi nasikiza sawa sawa. Okay, alright. Aha. Nitaka kuuliza zichambue sauti yangu. Tizo nifahamu sana, tumeshafanya kazi kuanzia mwaka 2011, technology.
tusikawizani nje, kuna watu ambao wanataka kuingia huko.
So Fany, ili wazo lilikuja kuanzia lini?
Yeah.
Wazo la kufanya studio kama hii?
Eh bwana, festival hii wazo ni kipindi ambacho JUX alikuja Burundi. Nadhani nyote mnakumbuka. Alikuja mwaka jana, yeah, mwaka juzi before, kabla hajaja na Vanessa Mdee.
Ni mwaka jana tu hapa. Yes. Aha, yes, alikuja kivyake.
Yeah.
Aha.
Alikuja akafanya interview kwenye studio moja hivi, sio lazima nitaje jina.
Ya hapa Burundi? Aha.
Yes, alikuwa anatokea kwenye sijui nini. Baadaye akapita akafanya, no, alipita kawaida akapiga picha. Alifanya interview kwenye radio moja, lakini baadaye nyingine akakwenda kutembea tu. Aliposti picha yake kwenye Instagram. Baada ya sekunde 15 alipata comment nyingi kumwambia hiyo ni studio gani? Hiyo ni radio ya Burundi. One man to check roho ikaniuma sana. Mimi kama Mrundi nikasema no. Lazima nifanye kitu. Nimekaa muda mrefu.
Yes.
Nashukuru sana wazazi wangu wamenisaidia. Nashukuru sana familia yangu, marafiki zangu. Ilikuwa ni project ya muda mrefu ambayo imeanza na Somali, ni meneja wa Qboy, baadaye kaingia marehemu na mpaka sasa hivi marehemu
Marehemu nani mpenzi wako? Mpenzi wako ambaye tunafahamu sisi wote.
yeah.
Yes, okay, pole sana.
So nao nimesema hata nifanye kitu nimuoneshe kwamba nadhani Burundi kuna wasichana wengi, kuna wanaume wengi, lakini kujifia kufanya kazi na mtu sio kitu rahisi, kwa sababu watangazaji tuko wengi, wafanyabiashara tuko wengi, lakini kufikiria kufanya kitu na mtu sio rahisi.
Yes.
Kwa hiyo nashukuru sana Msomali all the way from Dubai ambao amenianzia kabisa kuniambia bwana, njoo tufanye biashara, lakini baadaye nikaona ndugu yangu ndio marehemu akaingia naye nafasi yake, tukaweza kufutisha majina yake ya Msomali na tukaendelea na project. Pia Msomali, popote ulipo, nakushukuru sana kwa sababu idea nyingi umenipa.
Fany, nitakuja kuuliza watu ambao utakuja ku wadhamini wako ambao wamekusapoti. Na maswali mawili tu. Swali la kwanza limekuwa hilo. Swali la pili, ile radio yako itakuwa radio tu, itakuwa TV, utafanya kipi kwenye hii radio na italenga nini?
Mimi ni mtu wa surprise siku zote, lazima nitaendelea kuwashangaza na kuwa surprise.
Aha. Aha. Okay. La tatu na ndilo la mwisho ulishazungumzia kwenye masponsa wako ambao watu ambao unawashukuru wamekusaidia. Serikali Burundi unaiomba nini kwa watu kama nyinyi mmejitolea kufanya kitu kama hiki? Kwa sababu ni hii studio, mimi ni mtangazaji miaka mingi kwenye radio miaka mingi, hivi miaka 11 sasa hivi. Nimeshangaa kuona mtu kama wewe binafsi kufanya kitu kama hiki hapa Bujumbura, Burundi. Sasa wadhamini wako umewashukuru, lakini unaomba nini serikali kusupport vijana kama wewe au wanawake kama wewe? Kama wewe ni mwanamke, yeah? Ni mwanamke, haujaolewa, unafanya kitu kama hiki, unaomba nini serikali?
Serikali naomba kusupport vijana, naomba watu support, naomba kila mwenye, kwanza naishukuru kwa sababu Vyuma vyangu viliingia free.
Aha, tupige makofi serikali watangazaji wenzangu.
Sijaweza kupea.
Imeingia.
Nashukuru sana serikali ya Burundi kwa sababu walisikia wazo langu wakasema ya acha tukusapoti. Najua kila mmoja anajua ukiingiza kamera au usikija tatu nne unaweza kulipia ngapi, kwa sababu tayari umekuja kufanya biashara. Lakini waliniangalia wakaona vile na has kwenye TV ya taifa ya Burundi, wakasema acha tukusupport kwa sababu una ndoto kubwa. Na pia mtu mwingine ambao naweza kusema sasa hivi namshukuru ni Joseph Kusaga, ni manager wa Clouds Media.
Clouds TV Tanzania.
No, sio Tanzania tu, ana nyingi sana, ambayo aliweza kusikiliza project zangu pia
Aha. Lakini sasa hivi tumemfahamu kama mtu wa Tanzania. Aha.
akasema wewe ni akili kubwa. Nashukuru kwa jina lake tu. Yaani kunibatiza akili kubwa iliyo tu nalishukuru sana.
Yes. Yeah. So, namalizia malizia. Maswali yako matatu lakini namalizia malizia. Kitita cha pesa vimekosti pesa ngapi ili hivi vitu vyote viingie hapa au vifaa kama hivi vije Burundi? Pesa ngapi bila kupita pembeni?
Hii ni project ya miaka 3.5. Can you imagine miaka 3? Sivai vizuri kama wanawake wengine. Nashinda kutengeneza nywele, kuvaa nywele ya bei kama wanawake wengine.
Umepitilizia yani.
Niko na vizia kitu.
Yes.
So siwezi kusema eti nahesabia pesa gani, ni pesa nyingi sana sababu miaka 3 niko nawekeza kuja kufanya kitu kikubwa.
Yes.
Yeah.
Tukushukuru sana na tukutakie mafanikio mema katika kazi zako na project nyingi ambazo ma surprise mengi ambayo unatakia nchi yako na wasanii na media tofauti Burundi ili uendelee kufanya kazi yako vizuri. Tukushukuru sana Fany.
Asante, naweza kusema mimi ni mwenye baraka kwa sababu siku zote Mungu ananisogezeaga watu wenye kunikubali na kunipush, watu wenye nadhani Fany mnamjua vizuri, ni mtu ambaye hanaga ugomvi na mtu, ni mtu ambao ni mtu wa watu kwanza.
Yeah. Of course, yes.
Au watu kama hao, au watu kama nyie kunisogeleeni na kuweza kunipa ushauri na kunifikisha mbali sio kitu rahisi, na sio kila mwanamke ambao amepewa bahati hiyo na amepewa nyota hiyo, lakini mimi namshukuru sana Mungu.
Fany, tutaikuta kwenye TV gani, kwenye channel gani, FM tutaipata, watu wa Ngozi Gitega wataipata kwenye channel
Nimesema ni surprise, lakini bado muendelee kufuata DFTV kupitia DJ Fany YouTube.
kwenye YouTube. Sasa hivi peke yake YouTube.
Yeah, muendelee kusubscribe, like na vitu vingine vinakuja.
Asante sana.
Shukrani sana. Mwapishe wengine ambao watameshamaliza, wapishe wengine waingie, naomba protocol iweze kwa.
Oh.